Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru waimbaji wote,
I want to say thank you to all the singers.
nashukuru pia mchungaji kwa neno la msingi,
I want to thank the pastor for the word of opening.
nashukuru pia viongozi wetu,
My gratitude to the leaders as well, the seers and the vice.
mwangalizi na mwangalizi makamu. Namshukuru Mungu pia ambaye ametuwezesha kuwa hapa.
Grateful to God for giving us a chance to be here.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Tutajaribu kuchungana na muda.
We will try to maintain time.
Kwa sikukuu ya Pasaka watu wana mambo mengi,
During this season, the people usually have a lot of programs,
na mambo mengi wanayoyaandaa.
a lot of preparation.
Mzee wetu Mungu awabariki sana.
My dear elders, God bless you.
Nashukuru sana kuwaona.
Thank you, honestly.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati niliambiwa kwamba ninaweza kutoa neno,
When I was told I could be able to preach,
neno lilikuja kwenye akili, kwenye mind,
the word that I received in my mind
ni kuhusu Pasaka,
is concerning the Easter,
na ilikuja kama swali,
and it came as a question.
what do you have in mind about Easter?
Unafikiria unajua zaidi kuhusu siku hii ya Easter?
Naposema Pasaka,
When you talk about Passover,
kitu gani kinakuja kwenye mind?
what comes on your mind first?
Najua tumeshaambiwa mengi,
I know we've heard a lot,
lakini pia tutaendelea na mengine haya tuliyoandaa.
but I would like for us to continue with everything that we prepare.
Amen. Kitu gani kinakuja kwenye moyo wakati tunazungumza Pasaka?
What really comes in your heart when we talk about Passover?
Au kwa jambo lingine ni ukumbusho juu ya Pasaka.
Or how can we say when it comes to the remembrance of Easter?
Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 7.
1 Corinthians 5:17,
Mstari wa 7.
5, 5, 7.
Wakorintho wa kwanza 5:7 inasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Amen. Zamani wakati nilikuwa mtoto,
Long time ago when I was still a child,
nikisikia kuna siku ya Pasaka,
when I heard there was a Passover celebration,
nilikuwa nikisema naenda kanisani nimwangalie huyo mzee Pasaka.
I used to say I want to go to church to see who is Easter.
Nilikuwa nadhania nitamuona ni mtu ambaye anaitwa Pasaka.
I used to think he was a person.
Lakini wakati nilikuwa nasoma andiko hili,
When I was reading this verse,
limeniambia kwamba Pasaka wetu ni Yesu Kristo.
he assured me that our Easter is Jesus.
Kwa hatuwezi kumuona na macho, lakini kwa imani tunamuona.
We can never see him by our physical eyes, but our spirit knows him.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na kama swali lilikuja kwamba ni kitu gani unakuwa nacho kwenye mind tukisema Pasaka,
And when the answer came, what can we really define the Easter is?
niliwaza sana kuhusu ukombozi.
I really, really meditated on redemption.
Adamu na Eva walipokosa,
When Adam and Eve sinned before God,
mnyama alichinjwa, alafu Mungu akawafanyia ngozi ya kujifunika.
God killed the animal in order to cover them.
Hiyo katika kitabu cha Mwanzo 3:21, lakini hatutasoma sasa hivi.
That's in the book of
Mwanzo 3:21.
Genesis 3:21.
Tunapowaza juu ya Pasaka, tunawaza juu ya wakati Mungu alianza kuonea mwanadamu juu ya makosa yake, kumuonea huruma.
When we think about the Passover, it really means what God was thinking towards human being.
Maneno ya kukumbuka wakati wa Pasaka ni kukumbuka neema ya Mungu na rehema za Mungu. Nimesikia waimbaji wakiimba,
One of the things to keep in mind is the grace of God and His favor.
Mungu anapenda viumbe vyake,
God loves His creation,
lakini anapenda viumbe vikijitambua,
but He likes when people really examine themselves.
viumbe vyake vikijitakasa,
When the people decided to repent,
neema yake ipo.
His grace is available.
Wakati tunaanza kuwaza kuhusu Pasaka,
When we were thinking about Easter,
Waza kuhusu Pasaka ambayo walikula Misri wakati wanatoka utumwani.
We can also think about the Passover that was taken, that took place when the Israelites were about to leave.
Waisraeli walipotoka Misri walichinja kondoo wa Pasaka,
When they were about to leave Egypt, they killed a lamb for Easter or Passover.
na damu ya huyo kondoo iliwasaidia kwa kuokoka wasiuawe.
And the blood that was put on the door helped them not to be killed.
Iliwekwa kwenye mimo ya mlango ili malaika yule anapokuja kuangamiza asiangamize.
And this blood was put on the door frame so they could not be killed.
Pasaka ni maana yake nini?
What does Easter mean?
Maana yake kupita juu au Passover, wapite juu ya ule mlango ambao una ile damu.
Passover means passing above.
Amen.
When the angel of death came, he passed over them.
Na sasa hivi tumesikia value ya damu.
Now we're talking about the value of the blood.
Hiyo ilikuwa ni sadaka ya kondoo ambayo iliwasaidia wenzetu kwa Pasaka yao katika kutoka Misri.
During the Israelite, it's the blood of the lamb that helped them.
Wakati tunawaza kuhusu Pasaka,
When we really meditate on Easter,
tunawaza juu ya nyoka wa shaba pia.
we can also connect this to the snake.
Wakati tunazungumza juu ya msalaba,
When we talk about the cross,
katika Yohana anasema ya kwamba Yohana 3:14 kwamba mwana wa Adamu kama Musa alivyoinua ule nyoka wa shaba, mwana wa Adamu naye hana budi kuinuliwa juu ya mti au juu ya msalaba.
John 3:14.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati tunawaza juu ya Pasaka,
When we think about Easter,
tunawaza juu ya msalaba wa Yesu. Tumeshasikia mengi.
we think about the cross of Jesus. We have heard a lot.
Tunapowaza juu ya Pasaka,
When we think about Easter or Passover,
tunawaza juu ya ile mijereti aliyopigwa Bwana.
we think about all the way he was beaten.
Tunapowaza juu ya Pasaka, tuwaze juu ya taji ya miiba aliyovikwa kichwani.
When we think about Easter, we also remember how he was put the crown of thorn was put on his head.
Wakati tunawaza juu ya Pasaka, tuwaze pia juu ya mkuki ubavuni.
As we meditate on Passover, we also need to remember how the arrow went in his rib.
Tunapowaza juu ya Pasaka, tunawaza juu ya misumari mikononi na misumari miguuni.
When we meditate on Passover, we also remember about the nails that went into his hand and legs.
Tunaweza kuwaza hata juu ya wanyang'anyi wawili waliosulubiwa pamoja na Yesu.
We can also remember about these two criminals that were charged.
Mmoja akajipatia wokovu, mwingine akaukataa.
One received salvation and the other was condemned.
Yule alimwambia Bwana Yesu tu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
One said, Lord, remember me in your kingdom.
Haleluya. Haleluya. Wokovu ni hatua ambayo unajishusha kusema tu maneno machache na unajinyakulia wokovu.
Salvation is you taking a chance to lower yourself.
Huyu mnyang'anyi Yesu hakumpeleka kushoto wala kuume, alimwambia hakika leo utakuwa pamoja nami paradiso.
And this criminal was forgiven right there and then by Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie leo tutakuwa pamoja.
Jesus told him, today you shall be with me in paradise.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to Jesus.
Tunapowaza juu ya Pasaka,
When I meditate on Passover,
tunaweza kuwaza juu ya aliyemzika Yesu,
we can also remember about the person who buried Jesus,
Yusufu wa Arimathaya
Joseph of Arimathea
pamoja na Nikodemo walikuwa wanafunzi wa Yesu kwa siri.
and Nicodemus. They used to be secret followers of Jesus, secret disciples.
Mwili ulikuwa umeachwa juu ya msalaba
The cross was left over there when Jesus was died.
baada ya kuwa Yesu amekufa. Lakini hawa mashujaa walienda wakati wanafunzi wameshakimbia, wanasema utupe ruhusa tukauzike huu mwili.
And these two men were so brave, they went to ask for permission to go bury Jesus.
Haleluya.
Amen.
Wengine walijua ule mwili hauna kazi tena,
Others thought maybe that body was useless.
lakini Yusufu wa Arimathaya
But Joseph of Arimathea,
aliuona msalabani,
he saw the body of Jesus on the cross.
akasema ile ni mbegu ya kupandwa. Haleluya.
And he said, that's the seed to plant.
Bado itaota na itazaa matunda mengi. Na Yesu mwenyewe alikuwa ameyasema ya kwamba mbegu isipokufa na kuingia katika udongo haiwezi kazaa matunda kidogo,
It will grow out to bring a lot of harvest. And Jesus himself says, unless the seed goes in the soil and die, it will never be able to produce the fruit.
inaleta matunda mengi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati kazi ya Mungu wengine unaiangalia kama mwili wa Yesu msalabani,
When other people really just look at the work of God without being involved,
ikifika wakati wa kuifanya watu wanaleta visababu,
when it comes to get involved, people bring excuses.
lakini kuna watu wanaona kwa moyo kwamba zipo mbegu tunaenda Haleluya!
But There are people who see that as a seed and it shall grow one day.
Iko kazi inaenda kutendeka.
There is a great work that's going to be done.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to Jesus.
Naona hapa kwa Wakorintho wa kwanza 5:7 inasema Pasaka amekwisha kuchinjwa.
1 Corinthians 5:7.
Pasaka amekwisha kutolewa. Pasaka ametolewa.
The Passover has been given.
Nikiuliza wale ambao wanaweza wakajua verb inayokuwa conjugate kwenye temperature au wakati wa sasa.
If I were to ask those who are educated which verb can be conjugated in present tense.
Yesu alisulubiwa karibu kwa mwaka 33 kufuata historia.
If you really look at the history, Jesus was crucified around 33 years old.
Lakini leo tukisoma maandiko katika Wakorintho inatuambia Pasaka wetu amekwisha tolewa. Leo ametolewa.
But when we look at the scripture, we see the Bible says our Passover has been given. Is it today or is past?
Amen.
Amen.
Ni kusema ya kwamba hata kama imepita siku, lakini kiimani ukileta kwa wakati wa sasa unapona. Jina la Bwana libarikiwe.
Even though it's been many years, but if you consider it, even today, it's still
Haleluya. Andiko moja liligonga kwa moyo wangu
one word which really hit my heart.
katika Isaya ya 53 mstari wa 5.
Isaiah 53 verse 5.
Nayo ina version inayosema kama hivyo.
And it also says almost the same thing.
Utaisoma nyumbani, lakini inasema alijaribiwa kwa makosa yetu, na katika kupigwa kwake tumefanya nini? Tumepona. Wakati gani? Wakati wa sasa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Imani ni kuileta hata kwa wakati ambao ulipita, lakini ukiileta kwa wakati wa sasa.
Faith can be transferred from old times to now and still work.
Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi waliniona jana nilipoingia hapa?
Who saw me when I entered in here? Me.
Walioniona tu wafanye mikono.
If you saw him when he entered in here, raise your hand.
Nilipoingia jana, wale walikuwa kwenye semina. Sasa ukiniangalia kwa saizi, je, unaona mabadiliko au huyaoni?
When you look at me right now, it's amen.
Haleluya! Bwana asifiwe.
Amen.
Maana nilisoma ile andiko nikasema katika kupigwa kwako na mimi nimepona.
Because the Bible says, by your stripes we are healed.
Amen. Nilikuwa mgonjwa na nikasema hii safari naenda kwa sababu ni safari yako, katika kupigwa kwako na mimi nime.
By the stripes of Jesus we are healed.
Haleluya.
Amen.
Hata usikie maumivu kiasi gani, mwambie katika kupigwa kwa Yesu, wewe maumivu, nimepona kwa kupigwa ya Yesu.
Even if you're going through pain,
Na hiyo ndiyo imani.
tell the pain, I'm saved, I'm healed by the stripes of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Glory to Jesus.
Katika kupigwa kwake nimepona.
By his stripes we are healed. Amen.
Nimepona sio dale pase. Nimepona hata jioni ya leo.
The healing that we're talking about here is the healing that goes on.
Haleluya. Na wewe unayesikia maumivu hata wakati wa sasa, umepona katika mapigo ya Yesu.
Even if you're feeling sorrow and sickness, you are healed.
Ni wewe kuokota sasa kiimani.
You have to believe.
Haleluya.
You have to believe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Imani ni kuiadjust
You have to adjust your faith.
kwa moyo wako, unasema ili andiko lilete liwe lako.
Make sure the scripture, let the scripture be so real to you.
Usililete kama la Isaya tu. Isaya amelileta kwetu na sisi Roho Mtakatifu anatusaidia kulifanya la kwetu. Amen.
Let the scripture be real to you that you can really relate to it.
Pasaka wetu amekwisha kutolewa na ametolewa hii jioni.
The Passover has been given this evening.
Amen. Ukimuweka kama tu alitolewa, utaiacha kama historia.
If you keep all this stuff in the past, it won't make sense to you.
Lakini neno la Mungu ni jipya siku zote. Amen.
Amen.
Na ndio maana usikose neno katika Biblia.
And that's the reason do not miss the word of God in your life.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to Jesus.
Ni kutunza wokovu.
To hold on to your salvation.
Wakorintho wa kwanza 5:57, no,
1 Corinthians 5:17,
15:57
5:57.
inasema hivi:
That's what the Bible says.
lakini Mungu ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ashukuriwe Mungu atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu alishinda mauti, alishinda kifo.
Jesus conquered
Mchungaji alitangulia, alishaisema.
the death.
Alinyang'anya funguo za kuzimu na mauti.
He did take away the keys of death and life.
Huo ndio ushindi wa Yesu.
That's the victory of Jesus.
Amen.
Amen.
Lazima kazi aliyoifanya iweke kwenye moyo wako.
You really, really have to put this on your heart.
Hata kama unasikia mambo ya mwili yanakuwa mazito, hata kama ni magonjwa, hata kama ni shida yoyote, leta andiko lile iwe msaada wako, iwe ngao yako.
Even if there's a lot going on in your life right now, you need to feel free to bring your burden to Jesus.
Amen. Na kama ni ndio. Safari basi usafiri huko unasema neno la Mungu.
Even if you travel, make sure you're traveling with the Word of God with you.
Jina la Bwana libarikiwe. Miujiza ya Bwana inatendeka maana anaheshimu neno lake ili aliangalia alitimize.
We see miracles today because God obeys His word so it can be fulfilled.
Kwa hiyo sikukuu ya Pasaka
The celebration of Passover
ni sikukuu ya kuangalia sasa nimeshinda nini na wewe umeshinda nini.
is the chance to reflect and to see how you're doing.
Amen.
Amen.
Sikukuu ya Pasaka ni siku ya kufanya msako ndani ya moyo.
The day of Passover is a time to do some deep, deep housekeeping.
Uangalie kitu gani ambacho sijashinda,
You have to take a look at your life and see what is still weighing you down.
kitu gani ambacho bado kinatatiza maisha ya kiroho,
What is really complicating your spirituality.
tabia gani ambayo ningeweza kujisafisha nayo.
What kind of behavior is still bothering you?
Wakati nasema mimi, na wewe ujiseme sasa.
When I say myself, make sure you talk about yourself too.
Amen. Haleluya.
Amen.
Ni kuangalia wapi nijisafishe.
Look where you're supposed to clean yourself.
Unaweza kuwa umesasafishwa lakini ukajikuta kwamba bado kuna doa ambalo ungesafisha.
You could be already being cleansed, but there might be a little wrinkle going on.
Yesu aliona mitume wanaweza kumsahau, akasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka.
You might be able to forget even the Holy Communion, which says, do this in remembrance of me.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory, glory to Jesus.
Ninaweza kuuliza swali.
May I ask you a question, please?
Kwa nini Yesu alivaa mwili?
Why did Jesus put on the body?
Yohana 1:14 anasema neno alivaa mwili akakaa kwetu, tukaona utukufu wake kama wa mwana wa Mungu mwana pekee wa Mungu atokaye kwa Mungu.
The Bible says in John 1:4, the Bible says in John 1:4 that he wore the flesh, were the word took a flesh.
Kwa nini alivaa mwili? Kwa nini alivaa mwili?
Why did he wear the flesh?
Maana ule mwili ndio utaenda msalabani uteswe ili roho ikombolewe.
Because this body was going to go on the cross to be crucified.
Amen. Haleluya. Warumi 6:12 hadi 14.
Romans 6:12 through 14.
Ikiwa mwili tayari tumeshapata wokovu,
If you've already received salvation,
tuchungane sasa na mwili wetu.
we've got to watch out for the flesh.
Dhambi inapoingia ina sehemu inaingilia kwenye mwili wa mtu.
When the flesh enters, there is a gate which it enters from.
Siwezi kugusa yote, lakini acha hapa niseme kidogo.
I will not really dwell much on here, but I will say a little bit.
Warumi 6:12 nasema, basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazidi tamaa zake, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa
Romans 6:12 says, Swahili.
If you finish
silaha za haki. Kwa maana dhambi haitatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema.
touch this one, this one is Swahili.
Amena.
Amen. In the same way, count yourself dead to sin, but alive to God in Christ Jesus.
This one, just cut this one.
Therefore, do not let sin reign in your mortal body, so that you obey its evil desires.
It's right.
Do not offer your part of yourself to sin as an instrument of wickedness, but rather offer yourselves to God as those who have been bought from death to life.
Tunapoendelea kujitakasa
As we continue to cleanse ourselves
na kusherehekea Pasaka,
and celebrating Passover,
ni kuangalia kabisa kujitakasa viungo vyetu kuvitumia kwa ajili ya Kristo,
we have to let our body to be used as a living sacrifice.
kwa sababu hii ndiyo reason au sababu iliyofanya avae mwili, kwa sababu mwili utateswa kwa ajili ya kutukomboa.
This is the reason he has to took a body.
Kuokoka sio kusema tu kwa kinywa, lakini pia na kwa matendo, na kinachofanya matendo ni miili yetu.
To be saved is only by professing with your mouth, but you got to be able to live that salvation.
Haleluya, haleluya.
Amen. Praise Jesus.
Ningesema kidogo kuhusu macho.
I will say a little bit about the eyes.
Luka 11 mstari wa 34 hadi 36.
Luke 11:34 to 36.
Kwa sababu dunia inavyoendelea sasa hivi,
As the world advances,
kuna mambo yanaleta giza kwa mwili wa mtu bila kujua.
there are things that are really darkening your spiritual life without knowing.
Luka 11:34 inasema, taa ya mwili ni jicho.
Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unao mwanga. Lakini ikiwa bovu, mwili wako unao una giza. Angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Basi kama mwanga umeenea katika mwili wako wote, wala hauna sehemu iliyo na giza, mwili wako wote utakuwa na mwanga mtupu, kama vile taa imulikavyo kwa mwanga wake. Amena.
Praise Jesus.
Juu ya nini? Macho.
We are talking about the eyes here.
Sema macho yako ikiwa safi,
If your eyes are clean,
mwili wote mzima unakuwa safi.
you can see the bright with your body.
Sasa shetani ameweka mitego
Jesus has planted some type of,
kwenye internet na vyombo mbalimbali vya mapicha
God has put a lot, Jesus has put a lot of traps everywhere,
ili watu waingie katika giza.
so you can be able to fall in darkness.
Na Wakristo wanasema sisi ni wa adult, ni watu wazima, tunaweza angalia hivi vitu, hakuna shida.
And some of adults who are Christian decide to watch immoral stuff.
Nakwambia kuna shida. Roho Mtakatifu akae wakati unaangalia picha ambazo hazifai.
If you're a Christian and you watch all this sexual content, you are in trouble.
Sababu ukienda kwa maombi na ulikuwa unaangalia hivyo vitu, wale waonaji wanaweza kuona wewe wote ni giza, ukadhania kwamba ni giza fulani, lakini ni giza ambalo limechafuka kupitia macho yako.
If you come from watching this type of stuff and you're trying to pray, you'll be seen as somebody who lives in darkness.
Maana Biblia imetuambia kwamba jicho likiwa ovu, mwili wote unakuwa giza, na jicho likiwa safi,
As long as your eyes are darkened, you can never see. But if your eyes are clean,
na mwili wote unakuwa nini?
and the entire body is lightened up.
Na mwanga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to Jesus.
Wakati sio watu wengi wanajua kutubu kwamba waliona vitu ambavyo havifai,
It's not everybody who knows how to repent.
lakini nakwambia ni ujanja wa shetani ambao unafanya watu wawe gizani bila kujua.
But this is the plan of the enemy to keep you in darkness without you knowing.
Unasema sisi ni watu wazima, sisi ni wanandoa, tunaweza kuangalia, lakini mnajua mnaangalia nini?
You call yourself people who are married and you give yourself permission to watch this stuff.
Giza. Sababu yule mnayemtazama sio mke wako, sio mume wako.
Because whatever you're watching is not even your spouse.
Na vijana angalisho sana
Warning to all the youth.
kuangalia mambo ambayo hayastahili.
Warning to you for keep watching this sexual content.
Hivi vyote vinazuia Roho Mtakatifu asiingie kutenda kazi.
All of this can hinder you from having the Holy Spirit to work through you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Waebrania 2:3 inasema,
Hebrews 2:3 says,
tutapataje kupona tusipoujali wokovu namna hii?
how can we receive salvation if we do not really pay attention?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Najua jicho lilivyo rafiki wa Mungu Daudi, jicho lilimwangusha.
And you know how David was the friend of God, but you know what happened to his eyes? His eyes failed him.
Najua Akani jicho lilimwangusha kwenda kuona dhahabu, sababu macho ambayo inatamani vitu inatamani hata na mali pia.
Even Achan, he found himself away from God because of what he allowed himself to see.
Sababu Akani walipomuuliza umefanya nini Akani, anasema nilipoona joo la dhahabu basi kaona alichukua, hata kama alijua Mungu amelikataza asichukue.
So Achan decided to take the things that were prohibited by God and end up in trouble.
Huu muda sina nafasi ya kusema juu ya mikono, juu ya miguu,
I won't be able to go over the rest of the organs, the parts.
lakini ninakwambia tu kwamba tawala viungo vyako,
I want to tell you tonight, you need to control your body part.
na hapo utafanya Pasaka yenye maana. Hautakimbia meza ya Bwana.
You will not run from
Wakati moyo uko sawa,
the Holy Communion. When your heart is in a good condition,
una furaha hata ya kuchangia ule moyo mwili wa Kristo.
you are able to participate, to partake from the Holy Communion.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukifanya siku hata upate sehemu ya kula mwili wa Kristo, unasikia kiu, ni kiu ya kiroho.
When you go many days without partaking in Holy Communion, you feel like you're missing something.
Unasikia kwamba kuna kitu umekosa. Na unaposherehekea Pasaka,
When you celebrate Passover,
hatulie tena kwa sababu alishafufuka, ameshashinda.
you don't even feel like
Na kama alivyoshinda na sisi tunashinda katika yeye.
if Jesus went through sufferings, we are also victorious through him.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tunahitaji kuomba Mungu,
We are going to pray.
na nikiwatakia pia Pasaka njema.
I truly wish you a great Passover.
Mungu atubariki. Amen.
God bless us all. Amen.
Tunamaliza kwa maombi.
We're going to finalize by praying.
Kama kuna kitu ungependa hii Pasaka iwe yenye baraka kwako,
If you have something in particular that you want us to pray for, I'd like for you to come forward.
utasogea mbele, utasogea kwa ujasiri, utasogea roho yako ikiwa inajua inaenda kufanya nini.
This is a special invitation to you. Come forward.
Utasikia uwepo wa Mungu ukibubujika ndani yako.
Come and you'll see the glory of God.
Nataka kuomba.
We're about to pray.
Na mtu atahitaji msaada wa maombi,
Anybody in the congregation who needs prayer, please step forward.
naye ataku. Basi niite wagonjwa wanaosikia udhaifu wa mwili,
I will call those who are sick and ill so I can pray.
na ukiweka ile andiko sema, katika kupigwa kwa Yesu na mimi nilipona, nimepona.
And if you maintain this verse that says, by your stripe I am healed.
Kama kuna wadhaifu wa mwili,
If there's anybody who is sick in their bodies,
najua udhaifu wote ambao unatatiza wanadamu Yesu ameshaukanyaga.
any type of weakness that's troubling you, Jesus has already won the battle.
Kama kuna mahitaji mengineyo, sio magonjwa, sio nini,
If there is any other request which is not sickness or anything,
Yesu anajibu yote, sababu alisema njooni kwangu nyinyi msumbukao na kulemewa, nami nitawapumzisha.
because he says, come to me, you who is heavily, heavily burdened.
Mahitaji ya aina yoyote,
Any type of,
naona tunaweza kuita wenye mahitaji, lakini ukitoka hapa ndio utayakumbuka. Na wakati ulikuwa tunayaleta kwamba tuambie Yesu ayagongomee pale msalabani.
we might call people. You're supposed to bring your needs to God so he can pray for you.
Barua za deni alipasua, mambo mengi alifanya kwa ajili ya kukomboa wanadamu.
Everything that he did on the cross is a lot.
Watumishi wa Mungu, wazee wetu, simame.
I'm asking for the elders to stand up.
Wapo watu ambao wamejinyakulia ushindi tayari.
There are people who have really grabbed their victories.
Kwa moyo nasikia kama huyu mama amejinyakulia ushindi.
In my heart, I feel like this woman have received victory.
Na Mungu aonaye aone kiu ya moyo wake.
May God who.